Siku moja baada ya runinga ya Kamulungu TV kuangazia masaibu ya kukosa karo kwa mwanafunzi Juma Mutua kutoka kijiji cha Matikoni kwenye kata ndogo ya Isaa, kata ya Ndakani, katika wadi ya Mutha Mutomo Kitui Kusini, katika kaunti ya Kitui na anayesomea katika shule ya upili ya St. Charles Lwanga Kitui. Sasa mwanafunzi huyo ana kila sababu ya kutabasamu baada ya muungano wa wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kitui kushughulika kwa haraka zaidi na kumchangia hela zote alizokuwa amedaiwa shuleni humo. Kwanza walimlipia shilingi 38,000 kama katibu mkuu wa muungano huo na ambaye pia ndiye msemaji wao Faith Moki alivyoeleza Kamulungu TV wakati wa kumrudisha mwanafunzi huyo shuleni.
Kwa jina naitwa Faith Moki, mfanyikazi wa Kitui County, nikiwa pia ni kiongozi wa wafanyikazi wa Kitui County kama spokesperson wao. Jambo moja nafanya ni kushukuru wafanyikazi, maana tuliona hii video clip ya Juma Mutua akiwa na shida ya karo, na wafanyikazi wa Kitui wakasema hili ni jambo la maana nafaa kulitia maanani, na kwa haraka iwezekanavyo tukachangia pesa kutoka jana saa 2 ya asubuhi. Tukachanga pesa kwa umoja, tumechangisha tu kwa grupu yetu kama wafanyikazi wa Kitui County, na by jana tulikuwa tumelipa 38,000 na leo tunamalizia hiyo balance ingine, na kijana tutaendelea na kumsupport mpaka form 4. Wafanyikazi wamejitolea na wamesema kana kwamba hiyo school fees wanashikilia yote mpaka kidato cha 4. Wanataka kuona mwanafunzi akiwa yule daktari alikuwa anataka kukua. Kwa hivyo pia shukurani sana kwa wafanyikazi wa Kitui. Mungu aendelee kuwapatia hiyo moyo safi ya kutoa kwa ajili ya wale ambao hawajiwezi. Pia tunashukuru viongozi wetu pia wa county, wakiwa tulikuwa na CEO wawili walitusaidia hii kazi. Tulikuwa na CEO Gladys Kivoto, CEO Ferdinand Kathenge, wamekuwa pamoja nasi kama wafanyikazi katika kuchangia hii pesa. Na zaidi tunashukuru Mungu kwa hii mambo yote, bila kusahau Kamulungu TV kwa sababu ya kwenda kutujulisha hii mambo ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo kwa Kamulungu TV, Mungu akubariki sana na endelee na kuongezea hiyo kazi mnayofanya mzuri.
Baadaye, wakati wa kupeperusha habari hii, Faith akatufahamisha kwamba muungano huo umemalizia salio lililobakia la shilingi 13,000 kwani mwanafunzi huyo alikuwa amedaiwa shilingi 51,000. Huyu hapa mwanafunzi Juma Mutua akiwa na furaha kemkem baada ya kulipiwa karo na muungano huo wa wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kitui na kumrudisha shuleni.
Jina langu naitwa Juma Mutua. Ni mimi nilikuwa nimeomba usaidizi kupitia Kamulungu TV na sasa nimeripoti shule, nimesaidika. So yangu tu nilikuwa na appreciate kwa kuwa kwa kweli naona ndoto yangu inaenda kutimia. Nawashukuru wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kitui kwa kuwa wamesikia kilio changu na wamekuja kuniokoa kwa kunilipia the remaining balance. Mungu awabariki sana.
Zaidi, muungano huo kupitia msemaji wake Faith Moki umetoa hakikisho kwamba utamsomesha mwanafunzi Juma hadi kukamilisha masomo yake. Kutoka hapa Kamulungu TV tunawapa shukurani za dhati na kuwavulia kofia wafanyikazi wote wa serikali ya kaunti ya Kitui waliojitokeza baada ya kusikia kilio cha mwanafunzi huyo na kushughulika mara moja. Nikiripotia Kamulungu TV kutoka shule ya upili ya St. Charles Lwanga Kitui katika eneo bunge la Kitui ya Kati katika kaunti ya Kitui, langu jina ni Francis Kaivilu.